Katika awamu ya tano yalipungua kasi. Hatukuwa na ugomvi na nchi yoyote, hatukuwa na matatizo ya mabalozi wetu kurudishwa kutoka kokote wala. Nianze kwa kujitambulisha kama kawaida, anaitwa Dennis Muchunguzi kama ulivyosema, na ni mkurugenzi mtendaji wa Freda, na nimekuwa pia nikishiriki katika kuangalia masuala kadhaa ya kisiasa, ya kiuchumi, kitaifa, kimataifa. Nashukuru vyombo vya habari wote ambao mmekuwa mkiendelea kushirikiana nami, vyombo vingi vya habari, print media, social media, televisheni, redio na vingine, yanapokuwa yanakuwa hapo masuala ya kujadili ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa si mchoyo wa kutoa nambari zangu za simu ya mkononi ambazo ni 0658 222 444, 0658 222 444, namba ya Dr. Dennis Muchunguzi. Wakati wote tunaweza tukatafutana inbox na tukajadili masuala mengi yanayohusu taifa letu na kuwa available muda wote kuweza kuzungumza, kwa sababu taifa ni letu, na ndio namna moja nzuri pia katika namna nyingi ya kuweza kubadilishana mawazo katika mitandao ya kijamii, WhatsApp, Instagram, Facebook na kadhalika. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa na mimi mchana siku ya leo, na nitakuwa tayari kujibu maswali ambayo mtakuwa nayo, ambayo lazima mpaka mmenitafuta, yako mambo mungetaka kuyafahamu.
Sawa.
Haya ni mabadiliko madogo. Mabadiliko madogo ni kama haya yanapofanyika kwamba utaona zimefanyika transfers au watu wamehamishwa kutoka wizara moja au kwenda wizara nyingine, whether ni waziri, ni naibu waziri, ni katibu mkuu, ni naibu katibu mkuu. Lakini pia wako ambao hawakuwemo kabisa katika baraza la mawaziri, wameteuliwa, ambao ni wamewekwa kwenye baraza la mawaziri, na wako walioachwa katika baraza hilo. Haya yanaitwa ni madogo. Kawaida mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri katika political economy mara nyingi ni pale ambapo baraza la mawaziri huvunjwa, na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri mara nyingi kunahusiana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na waziri mkuu labda amejiuzuru, au waziri mkuu amefariki, au waziri mkuu ameondolewa katika nafasi ya waziri mkuu. Yote yale yanapeleka mara nyingi baraza lote linavunjwa. Kwa hiyo na pia Mheshimiwa Rais ndio anaunda baraza na ndio anakuwa na mamlaka ya kuvunja baraza lile la mawaziri. Kwa hiyo haya mengine yakateuliwa, huyu kahamishwa, kaleta huyu mwingine, normal yale yanaitwa yanaendelea kuwa ni mabadiliko madogo kwa sababu hayajahusu what do we say, hayajahusu baraza zima lote kwamba limeguswa na mabadiliko hayo, hayajaguswa kwamba limeguswa na mabadiliko hayo, na ndio maana yanaitwa ni kwamba naibu waziri mkuu kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, kama nitakosea jina lake la kati atanisamee, Daktari Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wakati huo akiendelea na portfolio ya uwaziri wa nishati. Nafasi hii iliwahi kuwepo kati ya mwaka 1993 hadi 1994. Mheshimiwa Augustine Lyatonga Mrema, Mungu amlaze mahali pema peponi, akiwa waziri wa mambo ya nje, aliteuliwa na Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi kuwa naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nafasi hiyo alidumu nayo Mrema kwa takriban mwaka kama mmoja moja na nusu, ila kwa miaka 30 iliyofuata hatukuwa na nafasi ya naibu waziri mkuu. Tulikuwa na waziri mkuu alofuata Sumaye, na waziri mkuu alofuata Edward Lowassa, waziri mkuu alofuata Mizengo Kayanza Peter Pinda, na waziri mkuu alofuata baada ya pale ambaye tuko naye mpaka sasa Kasimu Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Kwa hivyo kimsingi hii nafasi
Imewahi kuwekwa miaka 30 iliyopita, na nashukuru kwa swali lako, kwa sababu kwa vijana wengi Ambao miaka 20, 25 ya umri shida, yani hawakuiona nafasi hiyo. Kwa hiyo kijana aliyezaliwa wakati ule wa 93 na miaka 30 ndio nafasi hii inarudi. Naweza kusema haijawahi kuwepo, imewahi kuwepo. Kwa mara ya mwisho tumekuwa nayo akiwa nayo mzee Mheshimiwa, Mungu amlaze mahali pema peponi, Augustine Lyatonga Mrema. Alikuwa Deputy Prime Minister kwa mwaka mmoja.
Sawa. Na vipi kuhusiana na kufutwa kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi? Kwa hivi sasa zimetenganishwa hizi, kila moja inakuwa na wizara.
Kufutwa kwa wizara ni hivi, niliwahi kusema siku moja kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kila wakati anayo mamlaka kikatiba ya kuunda wizara na ya kutenganisha wizara. Ni mamlaka ya rais, na anafanya hivyo pale anapoona na anapojiridhisha yeye kwamba kutenganisha au kuunganisha kutaleta manufaa fulani, kutaleta manufaa fulani. Na kwa msingi huo kinachotokea sasa ni kwamba, nitakupa mfano wa haraka. Tumewahi kuwa na wizara ya maji, nishati na madini. Baadaye maji iliondoka ikabaki nishati na madini. Na baadaye katika awamu ya 5, kama unakumbuka, nishati na madini zilitenganishwa. Nishati ikabaki peke yake na madini peke yake. Na hivyo hivyo tumewahi kuwa na wizara ya mawasiliano, ujenzi na uchukuzi zamani. Tumekwenda baadaye mawasiliano iko peke yake, ikaja ujenzi peke yake, na uchukuzi sasa inakuwa peke yake. Kwa hiyo kutenganisha kwa wizara ni jambo lililo katika mamlaka ya Mheshimiwa Rais kikatiba, na anaweza hata baada ya muda akaziunganisha tena wizara zile zikawa pamoja. Na dhani umeona hata hapo si muda mwingi uliokuwa umepita tulikuwa na wizara ya uwekezaji, viwanda na biashara, na mwezi mmoja takriban uliopita uwekezaji na mipango ikaunganishwa, biashara ikabaki na viwanda, na mipango iliyokuwa na fedha ikamwacha fedha peke yake. Nadhani unakumbuka. Kwa hiyo iko ndani ya mamlaka ya Mheshimiwa Rais, na kwa hiyo hakuna shida ya hilo.
Lakini pia anayeshughulikia shughuli za Afrika Mashariki.
Ndio. Afrika Mashariki ndio. Ni sawa. Utakumbuka Mheshimiwa Rais aliunda task force au kikosi kazi, au sikumbuka kama ilikuwa tume au task force, kuangalia mwenendo wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na how best can that ministry perform nationally and internationally, tunavyo revive diplomatic na international relations zetu. Na ukumbuke kwamba kwa miaka katika serikali ya awamu ya 5 mahusiano yetu ya kimataifa diplomatic na international relations, niwe wazi nikisema kwamba yalipungua kasi katika awamu ya 5, yalipungua kasi. Hatukuwa na ugomvi na nchi yoyote, hatukuwa na matatizo ya mabalozi wetu kurudishwa kutoka kokote, wala sisi kurudisha balozi kwa nchi yoyote ile. Tuliendelea kushirikiana, lakini kwa spidi iliyokuwa ndogo. Aliunda task force, na baada ya ile task force naamini Mheshimiwa Rais atakuwa amepata maoni, na ndio maana amekuwa sasa na naibu waziri anayeshughulika na Afrika Mashariki, nampongeza sana, na katibu mkuu anayeshughulika na Afrika Mashariki na the rest wanadili na the overall ministry, ili kuipa nguvu nafikiri jumuiya ya Afrika Mashariki kadiri tunavyoendelea kuwa zaidi katika integration ya East Africa Cooperation, na tunavyoendelea kupambana katika kitu kinachoitwa ulichokisema Fourth Industrial Revolution, mapinduzi ya viwanda yanayokuja kwa kasi Afrika, East Africa na Tanzania, tukiwa kwamba hatuwezi kujitenga naye.